Zake zimefanyaje? Ndio maana tairi unaiona inalala kwa ndani, kwa sababu tairi yoyote inatakiwa iliyofanyaje, inyoke. Ukiona tairi imegonga ndani, maana keeping information yake imefanyaje? That's why it's thrown out. Na ndio maana nimekwambia ulipokuja hapo umeona skid mark, maana yake tairi za nyuma tufanyeje? Maana tairi za mbele zina, maana yake braking system ya gari hii hakuna. Hii haifai kubeba wanafunzi, haifai. Toa plate number, tunaifungia. Haifai kubeba nini? Peleka kule.
Ndugu waandishi wa habari, tumeitana hapa leo katika mkoa wetu wa Mwanza. Tumezindua zoezi maalum la ukaguzi wa magari yanayobeba wanafunzi wa shule. Katika kipindi hiki ambacho shule zimefungwa, tumeona ni muda mzuri hasa kufanya zoezi hili kwa sababu shule zinapofunguliwa hatutakuwa na muda mwingine wa kufanya hivyo. Na katika zoezi la ukaguzi wa magari, yale magari ambayo tutabaini hayafai kuwepo barabarani yataondolewa na watapewa maelekezo wakafanya marekebisho ambao kwa mujibu wa wakaguzi wa magari watakuwa wameelekeza. Lakini yale magari ambayo yanafaa kuwepo barabarani yatapewa stika maalum kwamba gari hili imekaguliwa na inafaa kubeba wanafunzi. Tunafanya hivyo ili kuepuka madhara ambayo yanaweza kujitokeza siku za usoni kwa magari ambayo yanabeba wanafunzi. Kwa wote ambao magari yao yatakaguliwa, yakikamatwa kwamba ile gari imebeba wanafunzi na haijakaguliwa, atachukuliwa hatua kali za kisheria. Kwa hiyo nitoe wito kwa wamiliki wote wa shule na watu wengine ambao ni wadau muhimu, kama wameingia ubia na shule, basi walete magari yao hapa yakakaguliwe. Lakini vinginevyo utaona kabisa tumeandaa kikosi maalum cha askari wa usalama barabarani ambao kwa wiki mbili wamepewa mafunzo ya namna ya kuhudumia wanafunzi wanapokuwa barabarani, wakati wa kuwavusha magari yao, namna ambavyo watapewa kipaumbele kwa shuleni na kurudi shuleni. Yote hayo ni kuona kwamba mkoa wetu umejipanga vizuri kuepuka ajali ambazo zinaweza tukazizuia. Kwa tumeona tuanze mapema sasa hivi kukagua magari haya, na baada ya magari haya zoezi litakalofuata ni endelevu la magari mengine, mabasi, malori, magari binafsi na pikipiki. Na kwa wiki yote zaidi ya pikipiki 400 zimekamatwa baada ya kupatikana na makosa mbalimbali. Na sasa hivi nyuma yetu utaona mkaguzi wa magari endelea na zoezi la kukagua magari na kikosi maalum ambacho kimepewa mafunzo ya kuhudumia wanafunzi barabarani wanapovuka kwa miguu au kwa magari kiko hapa tayari kwa kutoa huduma hiyo. Asanteni sana.
Labda mmejipangaje kuhakikisha mnatoa elimu kwa hawa ambao wanatembea wanafunzi, kama madereva pamoja na wale wasaidizi ambao wanasaidia wanafunzi?
Kama nilivyosema awali, baada ya zoezi la kukagua magari itakayofuata ni semina maalum kwa wamiliki wa shule. Shule zote ambazo wanamiliki magari ya kubeba wanafunzi watapata semina, lakini baadaye watafuata wale wahudumu ambao wanahudumia wanafunzi wanapokuwa kwenye mabasi, wanapowabeba na kuwavusha, wanapowachukua nyumbani kwao na kuwashusha nyumbani kwao, na wenyewe vile vile watapewa mafunzo maalum namna bora ya kuhendo au watoto wadogo kuanzia wale wa chekechea mpaka wale wa primary school na hata wa chuo kama wapo ambao wanatumia mabasi, pia wahudumu wao na madereva wao watapewa mafunzo maalum.
Kwa majina naitwa Isa Jumanne Almasi, nafanya kazi na ni dereva kwenye shule ya St. Helen Primary School, iko maeneo ya Buswelu.
Okay, zoezi la ambalo linaendeshwa na askari polisi juu ya ukaguzi wa magari yanayofanya kazi kwa kubeba wanafunzi, nyinyi kama madereva mnalionaje?
Ni nzuri, linatusaidia kwa asilimia kubwa, kwa sababu ukiangalia kwa asilimia kubwa magari ya shule sio kwamba yako sawa, umeona? Asilimia kubwa ya magari ya shule huwa ni mabovu. Kwa hiyo hata sisi madereva kiukweli tunapata changamoto barabarani tukiwa na watoto, magari unakuta ni mabovu, yanaharibika mara kwa mara. Lakini kwa hii system walioileta, kwa sisi madereva tunaona ni nzuri, inatusaidia, tunatengenezewa magari kwa wakati hivyo.
Kwa majina naitwa Suleiman Abdalla Rashidi, ni dereva kutoka shule ya Musabe Schools Buhongwa Mwanza. Kiukweli tunashukuru kwa hawa mainspekta wa polisi kukagua magari yetu ya shule, wanatuepushia ajali nyingi sana huko barabarani, kwa sababu kuna matajiri wengine ni wavivu, Hawatengenezi magari, mabosi hao, unaweza kumwambia gari ni bovu akakucheleweshea akakwambia bana wewe subiri subiri. Sasa ile subiri subiri, ajali haiwezi kusubiri. Kwa kweli tunashukuru kwa kuanzisha ukaguzi wa magari, hao mainspekta wa polisi wanatusaidia kwa kweli, tunawashukuru sana.